Funge kibwewe kwamba wewe utanijua, utanijua. Hey, kwetu sikuwa, narudi kwetu. Rudi, lakini kuna mtu jua anapasha mazoezi, anaitamani hiyo ndoa yako na ataingia. Utakuwa umeivunja kwa mikono yako miwili. Haleluya. Mimi naona watu wengi mpaka wengine wanakaa wanafundishana kwamba yani ukiona mume wako hajaacha matumizi ya kutosha, cha kufanya ni kitu kimoja. Haleluya. Yani tumia matumizi chini ya ile bajeti aliyokuachia. Halafu akifika akute umeosha vyombo, halafu waambie watoto kwamba hatujala. Haleluya. Yani hiyo mimi mwenyewe imenitokea mara kadhaa, mara nyingi sana. Yani watu wananifuata kabisa kwamba yani wewe hujapewa matumizi. Sikiliza nikwambie, usimwachie chakula. Kula chakula chote, osha vyombo, afu waambie watoto hatujala. Namshukuru Mungu niliwajibu jibu hili nikasema hivi: mimi chakula aliyenipa ni Mungu, sio kwa akili zangu. Halafu siwezi nikawafundisha wanangu uongo kwamba wamwambie baba yao hawajala na wakati wamekula. Mimi itanigharimu kwa sababu leo watamdanganya baba yao, halafu kesho watanidanganya mimi, na hatimaye mimi nitakuwa nimewasababisha wao wakose mbingu. Chakula nitaandaa hata kama hajaacha, lakini ninajua kisasi si juu yangu, ni juu ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Kweli ninamshukuru Mungu katika ile hatua nikawa nimefanikiwa sana. Haleluya. Na jambo lile nilivyoendelea kulifanya, nilivyoendelea kufanya hadi leo hii, mtu wa Mungu, mtu yule analia machozi, anaomboleza sana. Anakumbuka vile nilivyofanya, lakini sasa hatendewi tena. Haleluya. Iko neema kama wewe utadumu kuto kulipa kisasi kwa mbaya wako, kuto kutengeneza mazingira ya yeye kumzibia, kwa sababu unaweza ukafa mapema kabla ya wakati. Haleluya. Maana wewe utakao umembeba mtu, halafu wakati mwingine yeye ana amani, hana shida na wewe. Haleluya. Lakini wewe utakavyoachilia, ukafanya kwa moyo wa kupenda kwa sehemu yako. Haleluya. Iko siri, mtu wa Mungu. Liko jambo linaumbika. Yaani hata wale watoto kuna vitu wanajifunza, hata baadaye wewe haupo watatangaza wema wako.